Hii ni mara ngapi unapima?
Hii ya tatu.
Ya tatu. Kwa maana umetumia dawa siku ngapi?
Na wiki 3, siku 21.
Siku 21.
Eh,
Okay. Kitu gani umeona katika mwili wako?
mabadiliko mengi.
Mabadiliko mengi. La kwanza.
Kwanza ni hii ya uchoki, moyo wangu hauendi mbio kama vile ilivyokuwa.
Mm.
Eh, la pili nakula, ni kuna dawa fulani vile kwa natumia za nani, za vidonda vya tumbo.
Mm.
Sasa hivi yani sizitumii tena.
Mm. Mm.
Eh,
Vidonda vya tumbo.
kuwasha ile mwili ulikuwa unawasha, hamna tena.
Mm. Mwili hauwashi tena.
Mm.
Okay.
Na ile unajua nilikuwa kama nina pressure, nilipata pressure.
Mm.
Sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri sasa hivi.
Eh,
Mm. Okay. Ukitizama changamoto ulizopitia huko nyuma na siku ya kwanza kutumia dawa ambayo T.R.Msigwa amekupa hadi leo siku 21, tathmini yako inakupa nini?
inanipa yani ugonjwa utaisha.
Ugonjwa utaisha.
Mm.
Kwa nini utaisha?
Yaani nina imani kwa sababu naona nina maendeleo makubwa.
Una imani.
Ngoja nikwambie dokta, nilishatumia dawa nyingi nyingi,
Mm. Nyingi nyingi unamaanisha nini?
yaani za mtu anakwambia mimi natibu, ehe, unaenda unatumia dawa, yaani huoni mabadiliko, sio kama hivi dawa hii nilikuwa nilikuwa sioni mabadiliko yoyote.
Mm. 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 Umeenda kwa watu wangapi?
Kuna
Mm. Mm.
mtu mmoja tu anaitwa aliuza sijui ni kampuni sijui ni nini, dawa yake ilikuwa kwenye kichupa vile kama vya nani, kama vya vile vya drop za macho, dawa za macho unaweka hapa
Mm. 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 Kwenye ulimi, chini ya ulimi.
kwa chini. Uh-huh.
Mhm.
Basi nikatumia ile dawa kama wiki moja hivi.
Mm.
Ila ile dawa nadhani kilichonisaidia
Mm.
ni mimi nani zangu zilikuwa hazishuki, ile zikawa sijui 20 sijui ngapi zile ambazo zinashuka viral load, ehe.
Viral load. Mm.
Nilivyoenda nilivyotumia ile dawa wiki moja tu, nilivyoenda kupima viral load ikawa imeshuka.
Mm. Mm. Mm.
Basi
Changamoto za mwili
zilibaki zilikuwepo kwa sababu niliendelea tu na dawa.
zilikuwa vile vile. Mm.
Yaani niliacha dawa nikaja nikapata herpes zoster.
Mm. Kwenye paja.
Ila haikutokea nilianza tu kuwashwa, nikaenda hospitali nikarudi pale pale ninapochukulia dawa Lugalo.
Mm. Mm. Ya, dawa nashukulia Lugalo.
Ehe, wakaniambia hiyo ni herpes zoster kwa sababu mguu ulikuwa unapasua mpaka huku mpaka nyonga mpaka nilienda kupiga x-ray nikijua nini. Basi wakani
Lakini sasa mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja.
eh,
Hebu naomba unielimishe, unieleweshe vizuri.
eh,
Dawa unazokula hospitali ni kwa sababu ya nini?
si ndio tunaambiwa tunafubaza.
Wakati unaendelea kufubaza, haya yanayojitokeza yanatoka wapi na unafubaza?
Ndio hiyo, ndio hivyo, ndio sielewi.
Kwa nini uelewi na daktari anayekupa dawa yupo?
Anakwambia hizo hiyo ni hizo ndio nyemelezi, kwa hiyo unatakiwa ule vizuri. Eneo ni magonjwa ya nyemelezi ambayo unatakiwa.
Dawa inafanya kazi gani mwilini?
Dawa anasema yenyewe inafubaza tu wale wadudu.
Kufubaza unamaanisha nini?
Yaani kuwalaza, yani wanasema wale wadudu hawashambulii tena, hawazaliani.
Sasa kama unakula dawa wadudu wanalala, changamoto ziko pale pale, faida yake nini?
Hamna.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi na 53.
Sasa 53 unafanya kitu usichojua.
Si ndio ukiwauliza ndio wanakwambia hivyo. Na ndio unabidi ule kwa
Kwa nini uulizi kwa faida ya afya yako ili uweze kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwa faida ya afya yako na
dokta, hata ukiwauliza wanakwambia hizi dawa zinafubaza, hazitibu.
Sasa wewe, mimi sijakatalia, wewe sasa si mtu mzima.
Miaka 50. Kufubaza maana yake nini?
Kufubaza ndo ametuambia inawalaza wale wadudu, yaani hawazaliani tena.
Okay. Wanalala usingizi.
Na wanakuwa ni wanalewa. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa unywe dawa ile kila siku
Waendelee kulala.
na uendelee kulala,
Okay. Namna kuondoa magonjwa nyemelezi ni nini sasa?
ndio hivyo ule vizuri.
Na wewe huli vizuri.
Unajitahidi nakula,
Kula vizuri ni nini na nini?
yaani ule mboga mboga kwa wingi, ule samaki hivyo.
Unafanya kazi gani?
Mimi mjasiriamali,
Kipato chako kinaweza kufanya ule samaki, ule nyama, ule mchicha.
ndio ya kiwezi, ndo mara moja moja.
Kwa mara moja ikipata kazi. Lakini wewe jinsi ulivyo, unavyoona kwa elimu yako, umri wako, mtazamo wako, dawa walizokupa hospitali husika ulikuwa unaona unazitumia sahihi?
Mimi nilikuwa najitahidi kutumia sahihi.
Kwa kuzitumia sahihi. Kwa changamoto ni kutokula chakula bora au changamoto ilikuwa ni nini kwa mtazamo wako? Yaani kiasi kwamba maradhi nyemelezi ya kuishi, changamoto ya moyo hiyo nini yote haikuishi.
Mimi changamoto mi naona ni zile dawa ndio zilikuwa zinasababisha vitu vingi.
Changamoto ni dawa
Zile unazokunywa kila siku.
kila siku. Okay. Au labda uli chakula bora ndio maana changamoto zinakuwepo.
Wala unajua zile dawa na zenyewe sio nzuri.
Okay. Msigwa amekusaidia asilimia ngapi? Yani ukikaa hivi
Mi nasema
unafanya tathmini yako, Msigwa amekusaidia asilimia ngapi?
naweza kusema 100%, kwa sababu yani zile changamoto zote sina.
Kwa nini 100%?
Nilikuwa ni yani, unajua ule mwili kuchoka, hata kazi zile za nyumbani unafanya tu ufanyeje, yani sababu ndio hivyo inabidi lazima ufanye.
Na kulazimu.
Lakini sasa hivi nikiamka tu asubuhi najisikia kabisa nina nguvu, nafanya kazi zangu vizuri, yani sichoki, nikichoka ni ile ya kawaida.
Okay. Hebu njoo tutizame hichi kipimo.
Alhamdulillah.
Tumefikia asilimia ngapi hapa?
Yeah.
Haya, pumzika bwana. Wanaosema ukiwa positive huwezi kuwa negative unawashauri nini? Mkikutana nao mnapo.
Sio kweli. Na hapo dawa ujue dawa bado ninayo. Dokta, mimi nimehangaika.
Umehangaika sana. Kwa nini umehangaika?
Yaani nilivyo
Umehangaika sana. Usilie bwana, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ni machozi ya furaha, lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu, Mungu hukupa furaha zaidi.
daktari, malengo yangu yote yaliharibika.
Malengo ya kusoma, malengo ya kuolewa, malengo ya nini?
Sio kuolewa, yaani tu uzalishaji umepungua. Yaani nilishajikatia tamaa kabisa, yaani
Kwa nini unakata tamaa duniani na wakati wewe sio uliojiumba? Kwa nini unakata tamaa?
sikujua kama nitapata suluhisho. Maana wanasema hamna dawa.
Au wanasema hamna dawa.
Lakini si wanasema hawana research yote, mtu kasema na yeye anasema, mtu mwingine anasema kwa sababu ana mamlaka, uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Kwa nini uamini kila analosemwa bila kulichunguza? Haya bwana, anza kuzalisha sasa. Unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya mitumba.
Mitumba. Mitumba ya suruali, nguo za kike, nguo za kike za watoto.
Za kike, za watoto.
Zina market sana,
Zina nini, zina faida.
zina faida. Okay. Ukinunua shilingi ngapi unauza shilingi ngapi?
Kama hivi ukinunua balo tunagawana labda wawili, mnachagua zile nzuri, alafu mnachagua zile za kawaida.
Mm. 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 Kwa mfano balo mnauza shilingi ngapi?
Mwanzo
Yaani mnachagua inakuwa kwa tajiri mnanunua shilingi ngapi dukani, alafu mnaweza kupata faida shilingi ngapi?
labda mnanunua 300,000 hivi, la 300,000, alafu
Mm. Na mnakuwa wangapi?
mnakuwa wawili.
Wawili.
Kama 300,000 mnakuwa wawili ili muweze kupata hata
Muweze angalau kupata, tuseme 300,000 unapata faida kiasi gani?
zile nzuri nzuri utauza kidogo bei juu.
Mm. Mm.
Zile za kawaida utauza ndo zile 1,000 1,000, 500 500, hivyo 1,000 1,000 sana sana ndo kama sasa hivi hela inarudi.
Mm. Ile hela inarudi. Inarudi na hela ya chakula kidogo inapatikana.
Inapatikana
Okay. Kuna soko kweli la nguo za watoto?
hivyo hivyo, yani kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Kwa mfano balo moja inaweza ikachukua siku ngapi?
Unaweza ukachukua hata wiki 2, wiki 3, inategemea nguo ulizofungua.
Nategemea. Okay.
Kwa hiyo unauza, inabidi mnunue tena mchanganye.
Umetumia dawa siku 21. Kwa hiyo kamalizie dozi alafu uje nikupime mara ya pili, alafu nitakupa utaratibu mwingine. Sawa? Okay, asante.